Uzoefu wangu ambaye nipo Kariakoo zaidi ya miaka 20, ina miaka zaidi ya 15, alafu pia ilikuwa haina underground. Kwa hiyo engineer alichofanya ni kuforce na kuleta haya majanga mpaka watu wamelaliwa na gorofa, wengine ina lillahi wa inna ilaihi rajiuni, wengine ndio wapo mahospitalini wanapambana ambao ni marafiki zetu, na pia wengine ni wafanyabiashara wenzetu, wengine ni ndugu zetu. Kwa hiyo tumeguswa vikubwa sana, huu msiba ni mkubwa sana wa kitaifa na ndani ya Kariakoo. Kikubwa tunachoomba Mwenyezi Mungu atusaidie na ndugu zetu ape nguvu ambao kwa mahospitalini na wengine pia watupe tukawazike. Hatuna jambo lingine zaidi ya hilo, sisi wafanyabiashara wa Kariakoo.
Labda wakati tukio la kuporomoka kwa ghorofa linatokea, umeshakuwa tayari umefika hapa Kariakoo ama ulikuwa bado uko maeneo ya nyumbani?
Mimi gorofa linadondoka, nilikuwa nipo nyumbani, ila Toshikago akanijulisha, akaniambia hebu nenda kaangalia pale kuna gorofa limedondoka. Si ndio watu kwanza tumekuja kutoa hizi hapa. Tukaja tukagawa kwa viongozi wakavaa. Kwa hiyo kikubwa nilivyokuja kufika wa kwanza, nikaona kuna kijana mmoja anaitwa Jose ndo wa kwanza kutoka. Alafu akafuatia kuna dogo mmoja naye wa kwanza wa pili kutoka. Kwa hiyo ilivyokuwa limedondoka, wale ambao kwa wanatoka kwa nimeshuhudia, na wengine pia tukawa tunawatotoa mpaka asubuhi, wengine marafiki zangu, wengine wamepelekwa Amana, wengine Muhimbili. Kusema kweli nimeshuhudia vitu vingi sana na siwezi kuviongea vyote, ila nashukuru pia kwa serikali kutusaidia, kutupa company, na kuna vijana pia wengine walijitolea, watu wametolewa na watu mali zao hawajaibiwa. Tunashukuru pia ulinzi, tunashukuru pia nani mkuu wa mkoa Chalamila, mapema tu alishaonya vijana wake akamwambia nendeni mkapambane pale Kariakoo pasitokee majanga mengine zaidi ya huyu kuangukiwa na gorofa na waliodondokewa pia waisho hospitalini na ambao nani kama hivyo waisho montwari. Kweli kusema kweli tunashukuru.
Miongoni mwa wafanyabiashara ambao walikuwa mle ndani ya ghorofa, labda kulikuwa kuna ndugu jamaa na marafiki ambao ulikuwa na ushikaji nao?
Yeah. Kabisa wengi sana. Nikihesabu hata watu zaidi ya 10. Kuna dada yangu pia wanamuita Zuchu, jina maarufu sana anaitwa Zuchu. Kuna Pididi, kuna Monica, wapo wengi akina Moka. Moka ndo sijamuona mpaka sasa hivi, sijui bado yuko ndani, hatujajua. Nimeuliza mpaka watu wake wa karibu wameniambia hawana taarifa yoyote na yeye. Unaweza ukashangaa bado mpaka sasa hivi yuko ndani. Kwa hiyo tuna wasiwasi mkubwa sana bro.
Mawasiliano ulikuwa nayo?
Mawasiliano yapo na mpaka sasa hivi haipatikani simu. Na taarifa ambazo zilikuwepo toka jana walikuwa wanapiga piga simu mida saa 8 saa 9 ikawa imekata kabisa. Kwa hiyo hatuna mawasiliano naye yoyote yale. Kijana yetu Moka ni kijana mdogo sana.
Labda tunapozungumza mpaka sasa hivi kuna taarifa kwamba labda miongoni mwa marafiki zako mmoja wapo ameshatoka.
Yeah. Waliotoka ni wachache. Hamisi ametoka na Show Didi yuko Amana, tumeambiwa yuko vizuri na saa 10 nitaenda kumwangalia. Ndio nitapata taarifa nzuri zaidi. Na dada yake JB pia hao ndo ambao na taarifa nao wametoka huko Amana. Saa 10 Mungu akisaidia naweza nikaenda kuangalia. Yeah.
Sasa hivi tunapozungumza ni mchana huu. Kitu gani ambacho kimetokea kule mpaka muda huu?
Yeah. Muda huu wametoka maiti, watu wawili wametoka, kuna maiti na mtu ambaye kidogo ana afya yake imezorota lakini anaendelea vizuri, wamemuingiza kwenye nani pale mambo ya kidaktari zaidi na hisi atakaa sawa. Yuko vizuri. Ila na kuna mwingine ambaye alikuwa ameninginia mkono, walikuwa wanamtoa pale, yule alining'inia toka jana, ikabidi wakamwekea matofali chini ili aweze kusurvive. Lakini nashukuru wamepambana, wamekuja kumtoa, wamemfunga mkono, wamempeleka Amana. Tunashukuru pia madaktari wetu wamepambana na watu wanaendelea vizuri na hisi. Ya, hatujapata taarifa nyingine yoyote ya watu ambao wameumia, watu ambao wamepata majanga haya zaidi ya vile vifo vya jana na huu sasa hivi labda alotoka, ndo taarifa ambayo tunayo.
Okay.
Ya.
Labda una lipi la kuzungumza kuhusu wafanyabiashara wote ambao wapo Kariakoo?
Wafanyabiashara tuungane, tuna vyama vyetu, tunawahusika viongozi wetu wapambane ili janga lisiwepo, na mainjinia pia tunawasihi wasio na vitu vya nani kama hivi majanga yanavyotokea haya yanatuletea majanga makubwa, tunapoteza ndugu, marafiki na wengine walikuwa ni wateja wanajipitia, maskini wangu wamejitokea huku hana lolote, leo inalilahi wa inna ilaihi rajiuna. Kikubwa serikali isimamie, iangalie vibali pia vya mainjinia. Sisi hizi kaza tumechoka Watanzania. Ya, majanga mengine tunajitafutia wenyewe bro. Tunashukuru sana bana. Asante sana.